Wapendwa taifa la Mungu, na sasa inafuata ibada ya kuwaweka mashemasi hawa saba katika daraja ya upadre kwa utaratibu ama mtiririko ufuatao. Baba Shemasi atawaita kwa majina mmoja mmoja. Mashemasi hao wataitika na kujongea mbele ya Baba Askofu Mkuu, ambapo watatambulishwa na kuthibitishwa juu ya ustahili wao kwa daraja hiyo ya upadre. Lakini tendo hilo litafanyika mara mbili la kuwateua, kwani kati yao watano ni mashemasi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na wawili ni mashemasi wa Wasalesiani wa Don Bosco. Na hivi kwanza atafika mkurugenzi wa miito wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuwatambulisha kwa askofu mkuu, wathibitishwe na kuteuliwa. Wakishateuliwa na Baba Askofu Mkuu kwa daraja hiyo ya upadre, sote tutaitikia tumshukuru Mungu. Na baada ya hapo wataitwa mashemasi wa shirika la Don Bosco, ambapo atajongea provincial kuwatambulisha kwa Baba Askofu Mkuu, kuthibitishwa na kuteuliwa kwa daraja ya upadre. Nasi tutaitikia tena tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakiwa mbele ya Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, Baba Askofu atatoa katekesi ya daraja ya upadre, ambayo katekesi hiyo itafuatiwa na mahojiano juu ya kutaka kwao kwa yale yanayoendana na uteuzi huo, kuweka ahadi ya utii. Na baada ya mahojiano hayo na ahadi ya utii, sote wengine tutasimama. Makandidati wa daraja ya upadre watajilaza kifudifudi, ikiwa ni ishara ama tendo la kuufia ulimwengu, iwe sababu ya wao kuinukia katika kuyatafakari, kuyaishi, kuyatamani na kufanya bidii kwa yale yaliyo juu, yale ya mbinguni. Na wakiwa wamejilaza kifudifudi, litania ya watakatifu itaimbwa. Baada ya litania hiyo ya watakatifu, watainuka na itafuata sala ya kuwaweka wakfu, sala ambayo inawafanya mwishoni mwa sala hiyo hawa kuwa mapadre. Baada ya hapo watavikwa katika muonekano wa kipadre. Sasa hivi wakiwa wamevaa mictus, alba na chingulum, watakamilishwa katika muonekano wa upadri Kwa mavazi mengine mawili zaidi, yaani itakuwa ni vazi moja ambalo ni kazura. Padre anapoadhimisha adhimisho la ibada ya misa takatifu anakuwa na mavazi matano, kiacha yale mengine nguo zake za kawaida. Baadaye wakishakuwa katika muonekano huo, watajongea mmoja mmoja mbele ya Baba Askofu kwa ajili ya kupakwa mafuta ya Krisma katika viganja vya mikono yao. Nguvu na ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwao, nguvu ya Mungu Roho Mtakatifu katika kutakasa waamini na kutolea sadaka na kutakatifuza malimwengu. Na hatimaye watapewa mkate na divai, ishara ya utumishi wao katika adhimisho la misa takatifu. Na baadaye ya hapo itakuwa ni kutakiana amani na Baba Askofu Mkuu pamoja na mapadre wengine wote walioshiriki adhimisho hili wakiwa na stola zao. Lakini kabla ya sala ya kuwaweka wakfu, Baba Askofu Mkuu ataweka mikono juu yao na mapadri wengine walio wamevaa stola watafanya tendo hilo, na mwishoni ndipo litakapofuata ibada ama sala ile ya kuwaweka wakfu. Basi sasa tusiwe watizamaji bali washiriki katika ibada hii.